Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khalilu, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nimekuja na sunna tatu ambazo ni adhimu sana na sunna ambazo mja kama akizifanya basi anaweza akapeleka maombi yake kwa Allah na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa mwenye kujibu dua yako hiyo. Ni sunna muhimu sana Muislamu hizi ambazo ni kuombe inshallah biidhnillah zikamate na uweze kuzitekeleza ili Mwenyezi Mungu akufungulie katika yale ambayo kwamba wewe unayohitaji. Ndugu zangu, hakuna mtu ambaye hana shida, hakuna ambaye mtu hana dhiki. Sio sisi tu, hata mitume ya Allah walisumbuliwa kwa maradhi, walisumbuliwa kwa misukosuko mbalimbali, wengine ilifikia hatua waliingizwa mpaka jela, wengine ilifikia hatua walipata mitihani mizito mizito mizito, lakini wao walimlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akawaondosha katika hali ya dhiki, na Mwenyezi Mungu akawaondosha katika hali ya misukosuko hiyo ambayo walipata. Lakini kikubwa wao walifanya dua, walifanya maombi ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, leo kuna baadhi ya watu wamekata tamaa ya dua, hawana habari tena kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana leo kuna baadhi ya watu akionekana mtu kafanikiwa, basi baadhi yao humuuliza kwamba umekwenda wapi ndugu yetu, mganga wako simuache huyo shekhe. Yaani watu leo hawana habari ya Mungu, kwamba mtu anaamini ili afanikiwe basi kuna nguvu za kiza ambazo zimepita. Kumbe wallahi Mwenyezi Mungu kama utamuomba kwa dhati, ukamuomba kilillahi, Mwenyezi Mungu atakupa katika yale ambayo kwamba wewe unayohitaji, kama utaomba katika zile njia sahihi ambazo kazielekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asa leo nimekuja na sunna za aina tatu ambazo hizo watu wengi tumezidharau, watu wengi tumezipuuza, tukaziona kana kwamba hazina maana, lakini wallahi zina faida kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sunna hizi tatu. Kwa hiyo chukua peni, chukua karatasi, inshallah anza kuziandika kama vile ambavyo nitakuelekeza, na ufate utaratibu wa kuswali kama vile ambavyo nitakapokuelekeza. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya sahali katika mambo yako. Ya kwanza kabisa inaitwa sunnat ishraq. Sunnat ishraq hii inaswaliwa alfajiri baada kumalizika salati alfajiri, salati subhi, pale linapochomoza jua tu ndio sunna hii inaswaliwa. Yenyewe ni rakaa mbili sunna. Unaswali sunna hii rakaa mbili, utasoma alhamdu na sura yote unayojua, utarukuu, utasujudi, utasimama tena, utasoma alhamdu na sura yote unayojua mpaka unakwenda kuimaliza hii swala. Faida ya swala hii ni nini? Faida ya swala hii kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema mtu mwenye kuiswali swala hii sunnat ishraki, mwenye kuiswali swala hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa mja huyo, anamlipa mtu huyo kana kwamba ametekeleza ibada ya umra yote kamili kabisa. Yaani mtu ambaye yuko nyumbani kwake, hajaenda Maka, hajatumia gharama, ameamka asubuhi akaswali salati subhi, akamaliza kipindi kile jua linachomoza alfajiri, akaswali sunna hii sunnat ishraq, basi Mwenyezi Mungu anamlipa kana kwamba amefanya ibada ya umra, tena ibada iliyotimia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa hivyo. Lakini achilia mbali hapo sasa, baada ya kuswali swala hii tayari ukimaliza, wallahi ladhim, omba dua, mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, mwambie Mwenyezi Mungu shida yako, mwambie Mwenyezi Mungu makusudio yako. Wallahi hafanyi mtu ibada hii akaswali ibada hii Wallahi nakuapia huwezi kumaliza wiki moja ikiwa unaswali ibada hii alafu ukawa unamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo lako hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa Sheikh. Wallahi. Waman asdaqu minallahi qila, ni nani mkweli wa maneno kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mungu anasema ud'uni astajibu lakum, kwamba niombeni nitakujibuni, niombeni nitakupeni. Wewe Muislamu, kuanzia leo anza kuswali sunna hii, wallahi alazim utaona faida yake. Lakini faida ya mwanzo, Mwenyezi Mungu anakulipa, Mwenyezi Mungu anakuandikia kana kwamba umefanya ibada ya umra, tena ibada ambayo imetimia. Hii ni ya kwanza Muislamu, ikamate hii ya kwanza na nenda kaifanyie kazi inshallah. Nafikiri umeandika hapo, usali sunnat ishraq rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu akbar. Utasoma alhamdu, baada ya alhamdu utasoma sura yote unayojua. Baada ya hapo utasoma tena, utasimama utasoma alhamdu, baada ya alhamdu utasoma sura yote ambayo unajua mpaka unakuwa unatoa salam. Baada ya kutoa salam, basi pale chini ulipokaa fanya istighfari mara kadhaa, fanya istighfari mara kadhaa, lakini ikiwezekana mswalie na Mtume Muhammad takriban mara 10. Baada ya hapo sasa mwambie Mwenyezi Mungu na haja kadha haja kadha. Wallahi umalizi wewe wiki, Allah anakujibu maombi yako Sheikh. Anza leo ndugu yangu, wote sisi tuna shida, sisi sote tuna shida. Anza leo kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, kuna sunna hii. Sunna hii wallahi lazim naweza nikasema ndiyo sunna ya swala bora kuliko sunna zote katika swala zetu hizi za fardhi. Ndio sunna bora kuliko sunna zote unazojua wewe katika swala za kablia, baadi, kabla, katika sunna za fardhi. Ndugu yangu, sunna hii ni ipi? Mtume wetu Muhammad anasema rak'atain qabla alfajri khairu mina dunya wa ma fiha. Mtume anasema rakaa mbili za kablia zile za asubuhi, Mtume anasema ni bora kuliko dunia na vilivyomo katika dunia hii. Mwenye kuswali rakaa mbili ya sunati subhi kabla subhi, yani sunna hizo ni bora kuliko dunia na vilivyomo vyote katika dunia, kwa sunna hii ya rakaa mbili ya salati subhi. Ndugu yangu Muislamu, jitahidi kabla salati subhi swali sunna hii kablia, baada kabla alfajiri, kabla subhi. Ukishaiswali sunna hii kabla subhi, tena jitahidi ukishaiswali hii kablia, pale pale ulipokaa sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jitahidi sema neno hili mara 10. Baada hapo mswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mswalie mara 10, alafu mwambie Mwenyezi Mungu haja yako kabla salati subhi hujaswali. Yani unaanza kuiswali hii, utafanya hivyo ambavyo nimeelekeza. Baada hapo mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, ya Rabbi nina dhiki, ya Rabbi maisha yangu magumu, ya Rabbi kadha kadha kadha. Mwambie Mwenyezi Mungu haja yako. Baada hapo ndio utaswali sasa ya faradhi ya swala ile ya asubuhi. Mtume anasema swala hii mwenye kuiswali ni bora kuliko dunia na vile vilivyomo katika dunia hii. Kwa hiyo tumia fursa hii kumwambia Mwenyezi Mungu haja yako, kumwambia Mwenyezi Mungu shida zako. Na wallahi mwenye kuiswali swala hii akafululiza japo wiki moja, akawa anafanya kila siku anawahi kuswali kabla subhi. Waislamu, tatizo sisi tunapuuza. Wapo watu wanaoswali swala hii lakini hawafanyi maombi yote. Hii ni nafasi ya dhahabu shekhe, nafasi nyeti hii. Mwambie Mwenyezi Mungu haja yako katika swala hii, ya Rabbi na kadha na kadha, alafu mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi Mwenyezi Mungu anakupa kile ambacho wewe unachokihitaji. Fanya hivyo kuanzia leo, fanya hivyo kuanzia sasa, Allah atakupa shekhe. Hii ni ya pili, hii ni ya pili shekhe. Ya tatu na ya mwisho, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaingia sokoni, Allah, Mtume alikuwa anasoma uradi huu. Mtume alikuwa anasoma dua hii, alikuwa anasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhairi wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nairudia tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyu la yamut biyadihi alkhairi wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mwenye kusema maneno haya anaandikiwa thawabu 100,000. Narudia, anaandikiwa thawabu 100,000 kwa mtu mwenye kuyasema haya. Yuko sahaba anaitwa Abdullah ibn Abbas na yuko sahaba alikuwa anaitwa Abdullah ibn Umar. Yani hawa walikuwa wanaingia sokoni, walikuwa hawaendi kununua, ilikuwa hawaendi kuuza, walikuwa wanaingia tu kwa dua hii ili mradi wapate thawabu hizi, ili mradi wapate mema haya. Maswahaba walikuwa wanatumia fursa hii. Mimi na wewe alhamdulillah, tunapoingia sokoni kama alivyofanya Mtume Muhammad, basi ingia, ukishaingia sema maneno hayo ambayo nimeelekeza, inshallah malipo yake ni hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.